Cherargei, kipenda zaidi. Pia yeye amekasirika na yale ambayo yanafanyika hapa nchini.
Yeah.
Amekasirika zaidi na kusema ni vizuri serikali iangalie vizuri, imchukue ukipenda zaidi Deputy President Kindiki apewe hiyo kiti yake ya Deputy President na pia apewe interior.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Au arudishiwe.
Arudishiwe afanye zote mbili, ati kwa sababu ndugu wetu ndugu Murkomen kazi yake ni kupiga maselfie, kwenda safari na kujipost kule social media.
Oh no. Mm. Mm. Mhm.
Sasa ndugu Cherargei anasema wakati Kindiki alikuwa interior kulikuwa kuzuri.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hivyo apewe viti zote mbili, alafu nani apewe ya tourism huyu ndugu Murkomen.
Mm. Oh no. Matigakehutia wa mĩano itũ. Nona nĩ ahũraga mĩnduru. Ehe.
And moving on to other serious stories, one and only our own Ndindi Nyoro, the man who has been very silent.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Sasa ameongea.
Kasema nini?
Jamaa ameongea baada ya kukasirishwa sana na mambo ambayo pia yanaendelea nchini, mambo ambayo imefanyika ya huu jamaa kutoka upande wa Kisumu.
Mm. Yeah. Mm. Yes. Homa Bay.
Homa Bay kwenyewe.
Mm.
Akasema kwa microphone, akasema if you kama hauna thick skin, toka kwa hiyo kiti ya public.
Yes. Mm. Yes. No, if you don't have a thick skin, please stay at home or Kama hutaki kuongelelewa,
If you don't have a thick skin, go home. Yes. Hey. Kama hutaki kuongelelewa, kaa nyumbani uondokee hiyo kiti, upatie watu wengine hiyo kiti.
kaa nyumbani. Yes. Very good.
Yes, kwa sababu kwani kila mtu si anaongelelea kwa.
Yes. Kila mtu, hata huyu Stacy sana, hata mimi, hata wewe.
Si anaongelelea kwa. Usaisikia? Yes, usaisikia Karagwa amekidnap mtu.
Yes. No, if you don't have a thick skin, please stay at home or block.
If you don't have a thick skin, go home. Yes. Yes.
Millie Odhiambo alisema block bwana.
Yes.
Yes.
Kama anasema kila mtu akiongea ama Gen Z wakiongea, hawataki wewe peke yako, either ni ofisi ambayo ni ya serikali ya Kenya.
Is the office.
Yes of the yes.
Mũkenya wothe arĩa matũmire mbia, arĩa mekire atia, arĩa maracakaya na famĩlĩ ĩyo,
Muoyo wa mũndũ gĩthemba kĩu, no tũgacokeria
Yes.
arĩa marandamana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio,
Akenya ngatho. Mũkenya wothe
Yes.
ona intelligence na thigari iria cirabuatĩrĩra ũhoro
arĩa matũmire mbia, arĩa mekire atĩa.
Yes.
ũcio, na tũrakĩhoka muoyo ndũgũcoka, no Ngai, the justice it will prevail.
Ndũngĩcoka ma. Justice. A prevail. A prevail.
He kaũndũ twathoma.
Yes.
Very good.
And right all the way from USA.
Diaspora, diaspora tea.
Diaspora kwenyewe. Hii ni Diaspora Tea.
Diaspora. Yes.
Imeandaliwa na jamaa kutoka Nyandarua.
Na ukigusa Nyandarua tunatupa makoroboza.
Ndio huyo.
Sisi ni kama akina Wanga.
Yes.
Wewe, eh?
Amutaki mchezo.
Wewe, tutarushia wewe mawe.
Jamaa mwenye. Ukumbuka huyu jamaa ambaye ana represent Nyandarua ni jamaa ameenda training. Nyinyi mnajua tu anajua boxing. Lakini jamaa mwenyewe anajua mpaka snake style. Scorpion style. Sasa anaongea akiwa Amerikani. Kumbuka jamaa ilikuwa imesemekana akamatwe. Ati yeye ndiye alikuwa ametuandalia movie inaitwa Awoi, Absent Without Leave. Jamaa akiwa kule majuu akasema makosa, mimi niko na clearance form.
Eh, eh. Yes. Eh.
Yes, na mimi Kenya sikuji.
Yes.
Ati anasema hawa majamaa, kulingana na ripoti ambayo tunaipata, anasema hawa majamaa waliniweka kule kwa anti-stock theft.
Eh. Eh. Eh.
Ati kidogo kidogo ndio msikie nimepigwa risasi na wale magaidi wenye wakuiba ng'ombe.
Eh. Oma. Oh no.
Akasema mimi vitu zenyu kama serikali naweka kwa parcel, mtachukua pale OTC. Kenya sirudi.
Tanererere ciana ciake.
Au daroka. Gathoni ukipenda zaidi.
Wa British.
Wamo British. Huyu kumbuka anaitwa sasa Iron Lady.
Ukipenda zaidi Lioness.
Yes.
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 Kumbuka huyu mwanadada ukipenda zaidi kwa mamuvi anakuanga saa zote starring. Na ujue starring hashindangwi. Starring akufangi. Anatuandalia sinema inaitwa Mimi Nitaongea.
Oh.
Mimi nitaongea.
Yes.
Hapana, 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 mchungaji, mimi naongea.
Yes.
Kidogo walikuwa wameenda kwa mazishi.
Mm-hmm.
Kumbuka hii ni eneo lake.
Wapi?
Upande
Oh, Member of Parliament Githunguri.
Yes, ni eneo lake. Hata mahali sherehe ilikuwa ni kwake. Kidogo hata hapo kuna jiko ambayo ina serve 40,000 students.
Ndiye amejenga stima ya hiyo shule.
Ni yeye amejenga. Ni yeye amewekeza familia kwa sababu wamekuwa hapa kwa hapa na jamii ya ile familia.
Ehe.
Kidogo akaona hapa chance ya kuongea haipatikani, ananyimwa kabisa.
Ehe. Ananyimwa. Ehe.
Tunamuona akiamka kwa kiti, mwendo ni wa aste aste. Tunamsikia Reverend mwenye alikuwa anaongoza akisema, anaitwa Reverend Njoro ama Njoroge ukipenda zaidi.
Reverend ni mgani? Kanisa ni lipi?
Kanisa ni la ACK.
Oh, oh.
Yeah. Tunamuona ukipenda mu British walking majestically. Aste aste. Naye kwa microphone tunamsikia Gathoni Asa, Gathoni Asa, Gathoni Asa. Gathoni ni twarega. Gathoni ni nani?
Eh.
The Iron Lady, the Lioness. Tunamsikia tu pale kwa microphone. Gathoni ni ukujitira mutu. Gathoni utanimwagia unga.
Huu ni Pastor Njoroge.
Huyu ni Reverend.
Reverend Njoroge. Yeah.
Anasema pale Gathoni ni ukujitira mutu ma. Gathoni, Gathoni please ukujitira mutu. Gathoni naye ni nani?
Matikinyĩrĩirwo. Arĩa mararĩ kuo nĩ aindi. Nĩ ahorere. ACK na Catholic tũtirĩ tũrakinyĩrĩrwo na presenters.
Kidogo ni kama anaonea hii unga kwa umbali. Labda badala ya waimbi ni yeye alifaa kuitwa.
Nĩ ahorere. Catholic bado, Seventh Day bado, ACK Reverend Njoroge bado hatujafikiwa. Archbishop wa Ng'ombe ndio amefikiwa as for now.
Ndio wanakula.
Relax.
Usa utanimwagia unga please.
Unga yake ni kuombea watu ama ni bahasha?
Hiyo utani sasa hatukujua unga ni gani, lakini kulikana
Ni hiyo. Kanyoni gakwa wĩithaithe na wono ndũrĩ wakwa
inasemekana akikubalisha huyu Lion Lady
hatakuwa kwa list.
watamkanso abo ganso hiyo Reverend Njoroge. Umesema ni ya Githunguri wapi?
Hasijali hata Joyce wa mama hajaenda.
Ganso.
Yarĩ mũhothi. Gathoni akanyemelea.
Ka kunyemelea ana walk majestically, Lion Lady kifua mbele. Yo man, yeah. Kidogo mpaka kwa DJ na kugrab microphone. Kuja hapa wewe. Unanikataza mimi ni microphone ama wewe ni sauti? Na kuanza kuongea akasema, huwezi nikataza nibanje. Mimi lazima nitabanja, okay? Huku ni kwangu. Hii jiko mimi nimetengeneza na najua kwa nini hutaki niongee.
Kwa nini?
Hutaki niongee juu unafikiria nitasema one time. Oh, nitasema. Hata wewe Reverend, unajua kwa roho yako unasikia kusema one time.
Ni bahasha inakukataza. But in all honesty, ona cibũ itũra kĩrĩa nginya arie.
Yes.
Yes.
No nginya protocol.
In all honesty. Ĩni na ageni arĩa me kũu ũcio no ũngĩbatiĩ gũkĩaria anyite acio angĩ othe oki.
Ona tiga kĩrona nginya kaũndũ kanini tothoni gũgĩtagwo cibũ akĩnyitia andũ ũgeni.
Nĩ kũnyanya, nĩ kũmunya tondũ nĩ mũtumia. But we celebrate her.
We celebrate her.
WCW to all the women who know even how to fight for their space.
Out there. Yeah, mama.
Tuendelee.
And kidogo sasa kuna historia ambayo imeshikanisha Kenya.
Kai.
Sasa kanisa ambalo umelitaja la AIPCA. Kumbuka hili ni government church right now.
Kai.
Walikuwa wameitwa kule Ikulu. Ndio waweze kupewa brief ya kushikanisha mlima.
Hata uko na mashida ya copyright.
Nyimbo zao.
Zinakuwa pirated sana na mahubiri yao recorded. Haileti shangwe kidogo, hata story haiko huko. Mkuu wa majeshi akasimama kuongea. Alikuwa anatafuta phrase moja yenye itashikanisha nchi.
Kama ndugu yake.
Akasimama na kusema, mimi niko hapa, nataka nishikanishe madugu, majirani, makasin. Joke ikagonga mwamba.
Nataka aje.
Karibu aseme one time.